يغضوا قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها فليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن.
Angalia taa yako kwa Allah iko vipi. Allah amekwambia shusha macho, utaki, unaendelea kukodoa, unaangalia kijicho pande kijicho pembe, unawalia denge wasichana. Kwa nini usipindishwe? Umemtii Allah kweli? Mtume amekwambia laka lula wa alaika thania, wewe unafanya ujanja ujanja, kwa nini usipindishwe? Mwenye kumtii Allah na mtumewe kwa hakika amefaulu kufaulu kukubwa. Ewe mwenye kutaka kufaulu, umtii Allah kwa kuinamisha jicho lako. Ewe mwenye kutaka kufaulu, umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushusha jicho lako. Sasa nyinyi ambao mnang'ang'ania kusomesha wanawake bila ya hijabu, wanawake mnawaangalia kila siku, hata kama mnasema wanakuonesheni migongo, migongo hiyo si ndio mnaosifiaga nyinyi iko mongonyo mongonyo? Mnapata wapi dalili ya kuangalia migongo ya wanafunzi wenu wa kike? Je, mna dalili juu ya hili? Na ikiwa hamna dalili, amuone kwamba ni maasi, ni muasi Allah, ni muasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala mtu asielewe hii hadithi kwamba lakal ula wa alayka thania, kwamba ukitizama tizamo lile la mwanzo kwa kuwa hujakopea ndio unagandisha tu. Inawezekana mtu akawa na hali hiyo, akiangalia hivi macho yake hatoki machozi wala upepo au msumbui. Mtu wa kawaida akigandisha hivi upepo ukipita hapo machozi anafanyaje? Kwa hiyo akitokea machozi machozi ndio unakopea ili mradi kusafisha jicho, unarudi tena upya. Sasa kuna watu wakiangalia hivyo ule upepo hauwasumbui, akodoi, anamwangalia mwanamke yule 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 mpaka anafika hapa mpaka anarudi. Lakal ula, dalili yako lakal ula, wewe umeelewaje hiyo? Sio hivyo. Hii tizamo la ghafla, tizamo la ghafla, unatakiwa uliondoe jicho lako. Hiyo ndo lakal ula. Waila kugandisha na ukatoa shubha, lengo lako wasifie kwamba Allah tabarak wa taala anajua kuumba bwana, Allah anajua kuumba bwana. Mbona uangalie miti na ukaanza kuisifia? Kwa nini wanawake? Wewe una maradhi wewe. Tubia kwa Allah na kurejea kwa Allah. Tubia kwa Allah. Shusha macho yako. Kama haujaoa tafuta mke mzuri kabisa, mweke ndani, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwangalia anakufurahisha, mweke ndani. Na kama umeoa mmoja ongeza mwingine, na kama wawili bado hawatoshi ongeza, oa wanne. Kama bado unaumwa au unaumwa, utafutie hospitali. Hospitali yenyewe iko wapi? Kufariki tu, hauna kheri. La haula wala quwwata illa billah.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي